Yes, aya alayande.
Ambuside.
Yemana Asia design kakimea kumea.
The number I'm dialing is about to toboa a big secret.
Yeah man, toboa siri.
Si siri inaweza kuhusu wewe. Sikiza kwa makini, unaweza kuwa uko kwa 3 hapo hivi. Kama unaona ni wewe, shuka mapema mapema.
Unajua kuna mtu mwingine aliniambia ako na siri ingine kubwa sana.
Inakutetemesha ama ya kustua?
Siri ya trainer mwingine wa gym.
Trainer. Okay.
Kaniambia hiyo siri.
Yeye ndiye ako nayo ama trainer ndiye ako nayo?
Yeye ndiye ako na trainer.
Yes.
Radio Jambo.
Poa sana.
Uko fiti?
Hebu dakika 5.
Tukupatie dakika 5.
Dakika 5.
Kwani unafanya nini?
Sasa hii niko na kazi lakini hebu dakika moja tu basi.
Dakika moja bana, hata si dakika moja, 30 seconds. Sasa ulikuwa unasema oh mama.
Dakika.
Namalizana na customer.
Malizana customer haraka haraka tuongee.
Sawa sawa.
Unasema oh mama.
Oh, akaniambia ako na siri inaweza bomoa nyumba mingi sana mpaka na hiyo gym ifungwe.
Please enter the number you wish to call and then.
Kwani ni gym ya gani? Gym ya aerobics ama gym ya chuma?
Sijui ni aerobics hizo vitu zote.
Okay.
Aerobics hii kuendesha tu bike hapo ndani.
Oh. Ah.
Ma sit ups.
Oh, ah, hey, gym instructor. Siri hiyo ni siri kubwa hiyo.
Kubwa sana.
Hiyo ni siri hata utaipata kwa Mpasho hiyo.
Kwa hivyo kaa unajua bibi yako anaendanga gym.
Kuna siri nataka kutoboka. Lakini si leo, acha tusikie huu customer man anauzia. Tujue kama hii ni siri ama
Ni customer tu.
Sawa, niko sawa.
uko sawa, umemalizana na customer.
Nimemaliza na customer.
Kwani una duka ama ni kibanda?
Nimewekewa kazi.
Oh, umewekewa kazi.
Na nani, bibi yako ama baba yako ama nani?
Kazi.
Chizamani yangu hapo.
Ala.
Mama wako wako?
Lakini ametoka Germany.
Umewekewa kazi na sugar mami kutoka Germany.
Alikuanga mwanajeshi akalitaya.
Ala, mwanajeshi wa Germany.
Yeah.
Kwa hivyo hiyo ndio siri.
Mtu
Sasa ndio saa siri mimi niko na bibi saa bibi yangu ya jui.
Oh. Hebu ngoja, unajua tumeanza tu haraka haraka hata tuko tunajua siri pale itatokea.
hii
Sasa wewe kwanza uko wapi?
Yeah.
Uko hapa Kenya ama uko Germany?
Mimi niko Malindi.
Malindi. Mtu wangu ulienda kurombo sana.
Mjerumani Malindi.
Saa amenibaia gari, ameniwekea kazi.
Eish, mtu wangu unaishi na komando.
Naishi na komando. Saa akaniambia, saa ile akanitishia ni kuniambia ati kwenye nitabucross hivi atanitia kisu,
Ala, komando akakutishia akakwambia wewe atakumoda.
ataniboda. Saa naye bibi yangu hana hiyo landa ya nimewekwa sasa.
Hebu ngoja Mr.
Sasa umewekwa na ile uoga, yani utakufa ukimuacha.
Commando.
Saa nikikufa tunakufa na yeye, aliniambia hivyo sasa.
Na ulipata wapi komando?
Saa komando, saa tulijuana na yeye huku Malindi.
Uko Malindi uliingia lini?
Na niko na karibu miaka 6 hapa.
Na bibi yako ulioana naye lini?
Bibi yangu nimekaa na yeye mwaka mmoja na nusu.
Na hajaijua uko na komando? Komando ulianza naye lini?
Anajuanga tu naendanga na nikienda nyumbani naenda na gari.
We komando ulianzana naye lini?
Nilianzana na yeye 2010 hapo.
Kabla hata upatane na bibi yako.
Kabla hata sijapatana na bibi yangu. Saa
Kwa hivyo ulikuwa umeolewa kabla uoe.
nilikuwa nimeolewa kabla nioe sasa.
Kwa hivyo bado umeolewa ama ndio unataka uwezi?
Kudivorce.
Saa hii hata sitaki kudivorce juu siku ile atajua niko na bibi. Saa hapo sijui itaenda namna gani.
Teren teren.
Hii ni movie ama hii koma
Wewe sasa nikikuuliza Morio, unajua Kijerumani kidogo?
Saa Kijerumani sijui, lakini saa anakujanga saa zingine tunaongea Kizungu,
Miaka 10 umekaa na Mjerumani komando.
na ujui Kijamani.
sijai mwambia anionyeshe Kijerumani.
Oh, wewe uko tu sawa.
Na
Alikufungulia kazi gani?
Anauza spirit and wine.
Eh?
Uliangalia
Spirit and wine.
Ati spirit and wine.
uliangalia
Spirit and wine.
hata si wines and spirits. Huko huko Malindi tu.
Niko Malindi saa hii nawauzia wazungu hapa hizi wine na spirit.
Oh, kwa hivyo hii we sasa si oh.
Sasa nataka
Biashara iko aje lakini biashara iko sawa? Wazungu wanakuja kununua wines and spirit ama spirits and wines.
wananunua wine and spirit.
Oh. Na sasa uko na ndoto yoyote ya kwenda Germany ama?
Muje
Niliendanga siku moja lakini nikakaa wiki moja nikarudi, tukarudi na yeye.
baridi ilikutoa mbio huko ama Ujerumani?
Baridi huko unafaa jacket inakaa blanket.
Kwa hivyo ulienda city gani? Bayern Munich.
Baada mimi kalafu tena huko ice. Ile barafu ile inamwagika kumwagika huko. Nikamwambia tukae wiki moja alafu turudi.
Oh, uzoee tu hii maji ya Mombasa.
Sasa nimezoea maji ya Mombasa. Lakini
Na huu sugar mami commando ako na miaka ngapi?
kwa karibu na 60 saa hii ako na 60.
60.
Kwa 60.
Kwa hivyo nikaa ashaifight hata.
Hata ako na watoto wakubwa, lakini watoto hawajai kuja huku, lakini niliwaona huko Germany.
Oh, uliona.
Ulienda kugotea watoto wako.
Kwa hivyo unasema alikuwa mwanajeshi ameretire.
Ameretire.
Kwa hivyo alikuwa kwa ile fight ya West Germany na East Germany. Hiyo fight ilikuwa mbaya hiyo.
Yenyewe wewe Mori uko na roho. Unaishi na komando wa hiyo fight.
Saa ile shida iko. Saa nikifika kwa bibi yangu, betri yangu iko chini, hata ana shida mahali na lalanga.
Lazima ikwe chini kudeal na komando mzee.
Kudili na komando wa 60 years ndugu. Ni kukumalasa.
Lazima betri itakuwa chini. Sasa siri unataka kutobolea nani?
Sasa nataka kutolea bibi yangu sasa.
Haya, mtobolee labda anakusikia.
Felista Muthoni ako pale ana kwa kazi ya hoteli hapa Watamu. Nasema hivi, mimi nimewekwa na mzungu kutoka Germany. Sasa siku yenye utajua mimi sijakuja na gari, jua nimepokonywa mali sasa.
Usipoenda nyumbani na gari, bibi ajue umepokonywa mali.
Ajua nimepokonya mali.
Bibi yako naye ako wapi?
Anafanya kazi Malindi bado, ako kazi kwa hoteli.
Oh, kwa hivyo yeye ako kwa hoteli. Hamjai kutana huko Malindi wewe ukiwa na komando na bibi yako akuone?
Hajawahi, sijawahi itikia tuonane, jua anaweza toa hasara ingine hajawahi onekana.
Sasa mzungu ndiye anaweza vunja, anaweza toa hasara ama
Mzungu ndiye anaweza toa hasara hiyo.
wewe umeingizia huko komando.
Anaweza mdunga kisu ama pia risasi.
Mara unasema komando amekutishia mtakufa pamoja.
Ako na mabunduki.
Unajua sasa kama ni retired anaweza kuwa na bunduki.
Lazima ako na kadhuao, si ndio? Hizo hapo uko kwa bahari kwani nasikia ni kama
Ile olo ya hapo kwa bahari
nyangumi zinatembea tembea hapo.
na mamba.
Hiyo niko na karibu na kwa bahari.
Sawa, wewe endelea kuuza wines and spirit pole pole.
Ukiona nyangumi.
Komando asikupate, acha tusikie wanajambo watasema vipi.
So last respect.
So uko na dread ama uko na dread? Uko na dread?
Niko na dread, niko na zinamea dread rasta.
Huko komando mlipatana kwa beach ama mlipatana wapi?
Tulipatana kwa beach saa akaniambia tukaenda, akaniambia siku ya kwanza nimpeleke dina Mombasa.
Na huko ulikuwa unadu nini wewe hiyo time?
Niko nimekuwa nimefanya kazi ya hoteli bado. Tukajuania kwa hoteli.
Oh, kwa hivyo unajua kudeal na makomando na wazungu wewe.
Oh, kwa hiyo wewe
Unajua saa hiyo mambo sasa.
sema ulikuwa tu Mombasa ukitafuta mzungu. Tunajua warasta wengi sana, hivyo ndivyo wanapenyanga wakienda Mayolo. Mtu anaenda tu anadunga hema hapo kwa beach.
Sawa hiyo.
Ukiuza shells. Haya, sawa, wacha tusikie wanajambo wana yapi ya kusema, lakini all the best Rasta.
Ah, poa rasta, respect.
Airi. Mi ni mamurio wangu sana amepenya hivi.
Wanaenda kwa beach kutulia.
Kidogo kidogo unasikia hapo mtu wa Ohio. Amepita na mlami wa Ohio.
Mtu ako Bundesliga.
Ametulia tu pale Manchester.
Unaona games kwingine ya Arsenal, unaona tu morio wako hapo hivi amedunga jazi mras.
Ametulia kwa grau hivi na mzungu hapo kando yake.
Nashindwa wish uliingia majuu lini mzee.
Bana.
Kumbe ni kujua hustling.
Lazima ujue hustling. Haya, teke teke tutachukua simu after Dudiema asha tu top up na newsmentation.
Usikubali kusotea Kenya.
Cheza na commando.
Kaa kimea kumea. Hii siyo design. Hiyo design.